Ndugu zanguni katika imani, hizi ni sababu miongoni mwa asbabu za wewe na mimi kuongezewa riziki. Hebu zihifadhini sababu hizi, tuzifanyie kazi, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atukunjulie katika mambo ya riziki. Sababu ya tano katika maudhui yetu, ambayo ndiyo sababu ya kwanza kwa leo, ahlul ilmi wanasema taqwa Allahi azza wa jal, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sababu miongoni mwa asbab za kisheria. Ukitaka ukunjuliwe riziki yako, basi shikamana na jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha? Lianna taqwa Allahi azza wa jal miftahun likulli khair wadhunuba miftahun likulli shar. Kwa sababu ucha Mungu, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ni sababu za kila kheri unayoijua wewe. Kadhalika kinyume chake, suala la kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, ukawa mtendaji madhambi wa muasi Allah subhanahu wa ta'ala, hizo ndizo funguo za kila shari.